أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا Muhammad wa alihi الطيبين الطاهرين.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Ndugu zanguni waumini, na wahusieni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyoamrishwa ya kwamba tujikumbushe na tuamrishane ya kwamba ucha Mungu ndicho kitu bora kabisa ambacho muumini anafaa kujipamba nacho, na ucha Mungu ndiyo dawa ya moyo, dawa ya magonjwa ya moyo, magonjwa ya nafsi. Magonjwa yote haya yanatibiwa kwa nini? Kwa ucha Mungu. Kama vile mwili unapopatwa na magonjwa, vile vile moyo unapatwa na magonjwa, na magonjwa haya hayatibiki kwa daktari wa tiba za kawaida kwa kutumia tembe, bali ni kwa matendo ambayo tunayoyatenda. Hayo ndiyo yanayotibu magonjwa ya moyo, na tukikusudia moyo ambao si kiungo hiki ambacho tunacho, sio kiungo hiki ambacho tulicho nacho ambacho kiko kwenye kifua, kiungo ambacho kimejengeka kwa nyama, bali ni moyo wa ndani ambao ni nafsi ya mtu, ni roho ya mtu, ni akili ya mtu. Tukizungumzia kuhusu risalatil huquq ya Imam Zainul Abidin alayhi salam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Tulizungumza na tukamaliza kuhusiana na haki ya sikio. Sasa leo tunazungumzia kuhusu haki ya jicho, haki ya nguvu za kuona. Macho ya mtu yana haki gani kwake ambayo yanatakikana kuyatekeleza? Hadithi au risala inasema, Imam Zainul Abidin inasema ya kwamba wa amma haqqul basarika, na ama haki ya macho yako, faghadduhu amma la yahillu, basi ni kujiepusha au kuinamisha macho na kujiepusha kuangalia kile ambacho hujahalalishiwa, kilichoharamishwa usikiangalie. Wa tarki ibtidhalihi illa limawdhi'i ibra, na kutokitumikiza kwa vibaya ila tu kwa katika sehemu ambazo ni sehemu ambazo zina mazingatio ndani yake. Yaani utumikize macho yako katika jambo ambalo lina ibra ndani yake, lina uzingativu ndani yake. Tastakbilu biha basaran au tastafidu biha ilman, macho hayo au jicho hilo au ibra hiyo ambayo uzingativu huo utakapopata utakuwa nini? Jicho lako lina unini upokea jambo hilo, linalipokea jambo hilo au linapata uzingativu katika jambo hilo, au tastafidu biha, au jambo hilo unalitumia katika kufaidika katika ilmu. Yani jicho lako litumie katika ibra kupata uzingativu, na pia katika mambo ya ilmu kufaidika. Fa inna albasara babul i'tibar, kwa sababu nini, jicho ni mlango wa uzingativu au kuzingatia. Sasa hii hadithi inatuzungumzia kuhusu haki za jicho, ya kwamba jicho lina haki juu yetu na ya kwamba tunawajibika kutekeleza mambo vile inavyotakikana na kuchunga na kujiepusha na yale ambayo tumekatazwa kuyaangalia. Kuna mambo ambayo ni mengi ambayo tumehalalishiwa, kuna mambo mengi ambayo tumekatazwa, lakini yaliyohalalishwa ni mengi sana ukilinganisha na mambo ambayo tumekatazwa kuyaangalia. Mambo ambayo ni haramu, macho yamekatazwa yasiangalie, ni machache zaidi, na ni mtu anaweza kujiepusha nayo. Sasa kabla ya kuingia na kujua hii haki na vipi na kujiepusha kwa macho, ni vizuri kujua uhusiano ulioko baina ya moyo na macho, au tuelewe kwanza kabisa macho ambayo binadamu yuko nayo ni mangapi? Kama tulivyozungumza kuhusiana na sikio, tuliona ya kwamba sikio ni mlango ambao unaelekeza mambo yaliyoko nje na kuyapeleka kwenye moyo. Jicho pia vile vile lina uhusiano na moyo na ni mlango pia wa kuingiza mambo yanayotoka nje na kuingiza kwenye moyo wa mtu. Tukirudi kwenye walimu wetu ambao ni walimu wanaojua ghaibu na wanaojua yote, wanatufundisha na kutueleza nini? Tunapata hadithi ya Imam Sadiq alayhi salam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
anatuelezea macho ya binadamu ni mangapi na yanapatikana wapi. Anasema ya kwamba shi'atuna ashabul arba'atil a'yun, ya kwamba Shia wetu, wafuasi wetu wana macho manne. Macho manne ni yapi hayo? Ainani fil qalbi, macho mawili yako ndani ya moyo, wa ainani fil qalbi wal halaiqu kul wal khalaiqu. Kuna sehemu inaonekana sikuiandika, lakini macho mawili yatakuwa yako kwenye moyo na macho mawili ni haya ambayo yako nje, ambayo tunayatumia yanayoonekana, yako kwenye kichwa. Lakini anasema wal khalaiqu kulluhum ala wal khalaiqu kulluhum kadhalika, ala jueni, tambueni kuwa pia viumbe wote, khalaiki wote, viumbe wote wako hivyo pia vile vile wana macho manne. Illa anna azza wa jalla fataha absarakum wa a'ma absarahum, ila tu ni kwamba Mwenyezi Mungu amefungua macho yenu na macho ya hawa ameyafanya kupofuka, macho ya ndani ambayo ni macho ya moyo. Mtu anapokuwa na macho ya moyo, kuna mambo ambayo atakuwa anaweza kufanya na kuona, na mtu ambaye macho yake tu ni haya ya juu atakuwa anaona vitu vya dhahiri tu, lakini vitu vya ndani ambavyo viko zaidi ya mtizamo wa mada atakuwa hawezi kuyaona na hawezi kuyatambua. Na ndiyo tunaambiwa kwamba kuna watu ambao man kana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila, ya kwamba kuna watu wale ambao walikuwa vipofu hapa duniani Watakuwa vipofu huko akhera na watakuwa katika njia ya upotofu kabisa. Sasa upotofu, yani upofu ambao unaokusudiwa sio upofu wa macho haya ya juu ambayo tulionayo watu kinachokusudiwa ni yule ambaye alikuwa na upofu wa macho ya ndani, alikuwa haoni haki, alikuwa haoni hidaya. Huyo ndio yuko katika hali ya upotofu, na siku ya Kiyama pia atakapofufuliwa atakuwa katika hali ile ile ya upotofu, katika hali ile ile ya upofu. Sasa hii hadithi inatuambia kwamba wafuasi wa Ahlul Bait kwa sababu ya kuwa wanaipokea haki na wanaiona na hawaifumbii macho pia, ni kwamba wao si vipofu, bali macho yao yanaona, ni macho ambayo yanafanya kazi. Tukizidi kuzungumza kuhusu uhusiano ulioko baina ya macho, kwa sababu tumeona ya kwamba kuna macho ndani ya moyo. Tukiangalia uhusiano ulioko baina ya macho haya ya nje na yale ya ndani, bali uhusiano ulioko wa macho haya na moyo wa mtu, kuna uhusiano gani ulioko? Imam Ali anatuelezea kwamba
Salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
anasema ya kwamba alqalbu mushaful basar, ya kwamba moyo ni msahafu, ni kitabu, ni daftari ya macho. Yani nini inakusudiwa? Yani kwamba moyo ni kitabu cha nini? Ni kitabu, ni mushafu wa nini? Wa macho. Inakusudiwa ya kwamba miongoni mwa makusudio na maana yake ni kwamba moyo ni kitabu ambacho kawaida kitabu kina pande mbili, kina upande wa juu na chini, yani kinafinikwa, yani unapokifunga unakifungua unapotaka kusoma na unakifunika unapotaka kuwa kuhifadhi mambo yako. Ni kitu ambacho unahifadhi siri zako, ni kitu ambacho unahifadhi mambo yako. Sasa kitabu hiki ni kalamu, ni macho, yani kwamba jicho hili ambalo tunaambiwa macho ni kitabu chake, ni kwamba macho yamewekwa kwa mfano wa kalamu. Kwa hivyo chochote ambacho unakichukua nje, unachokiangalia huko nje, kinaandika mambo kwenye moyo wako na kuhifadhi mambo yote ambayo yanaangalia nje yanahifadhika ndani ya kitabu, na kitabu huhifadhi wakati unapohitajia, unaangalia ndani yake na kusoma. Mtu anapokuwa amechukua mambo kutoka nje, yale mambo yanabaki yamehifadhika kwenye moyo wake na hukumbuka. Ikiwa ni mazuri yatakuwa anayakumbuka kwa uzuri na yanamfaidi, lakini ikiwa ni mambo mabaya, basi atakuwa athari yake ni mbaya kule. Na mfano wake pia ni kama vile pia picha, unapopiga picha, kila picha unayopiga, ikiwa picha ni yenye kupendeza, wewe baadaye utakaa na kufungua kitabu chako na kukiangalia na kuona hii picha yenye kupendeza, picha yenye kuchukiza, na picha nini, zile zinakuwa zina athari kwenye nafsi ya mtu. Kwa hivyo mtu anafaa anapochukua picha achukue zile zilizo nzuri, yani jicho hili liangalie yale yaliyo mazuri, ndiyo yawekwe kwenye moyo, ndiyo yawekwe kwenye kitabu hiki. Na pia vile vile Imam Ali pia anasema katika nyingine, anasema al-ainu raidul qalb, yani kwamba jicho ni kiongozi wa moyo. Jicho ndilo linaongoza moyo, na jicho likiwa litakosea na kuelekea mahala pabaya, basi moyo utaanguka kwenye hatari na sehemu mbaya. Kwa hivyo jicho hili linahitaji kuchungwa, jicho hili lina masuhulia. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, ya kwamba kila mtu ni nini? Ni mchungaji, na kila mwenye kuchunga basi ataulizwa yale aliyoyachunga. Macho pia ni mchungaji wa moyo, anahitaji kuulizwa, ataulizwa alifanyia nini moyo, alikipatia nini moyo. Kwa hivyo mtu anahitaji kuchunga, na ndiyo Qur'ani pia inasema ya kwamba kuhusiana na masuhulia ya jicho inasema inna samaa wal basara wal fuada kullu ulaika anhu mas'ula, kana anhu mas'ula, ya kwamba inna samaa, masikio, walbasara, na macho, walfuada, na moyo, kullu ulaika kana anhu mas'ula, hayo yote mtu ataulizwa kuyahusu. Kwa hivyo kuna masuhulia ya kwamba ni mpaka uchunge kile kinachoingia kutoka kwenye jicho na kuingia kwenye moyo, kwa sababu utaulizwa na jicho hili litaulizwa na jicho hili ni lako. Jicho hili la ndani ndiyo mafanikio yako. Macho haya yanapokuwa yanafanya kazi ndiyo mafanikio yako, na ndio sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
anasema idha arada Allahu bi'abdin khairan, Mwenyezi Mungu anapomtakia mja wake kheri, fataha ainai qalbi, anamfungulia macho mawili ya moyo wake. Akimfungulia kuna faida gani? Fayushahidu biha makana ghaiban anhu, anapofunguliwa atakuwa anaona na kushuhudia mambo ambayo yalikuwa ni ghaibu kwake, alikuwa hayaoni. Yani jicho hili, Mwenyezi Mungu anapofungua jicho hili, utakuwa unaona mambo ambayo ni ya ghaibu, mambo ambayo ulikuwa huyaoni. Watu wale ambao wamefanikiwa kuona na kuwa wanaona, kwa mfano malaika, wanaona mambo mengine ambayo watu wengine hawaoni, neema za Mwenyezi Mungu, yani wamefunguliwa macho ya nini? Ya moyo wao. Wao hiyo ndiyo neema Mwenyezi Mungu anawapatia. Lakini vipi mtu atafikia kiwango hiki cha kuweza kuona yale ambayo watu wengine hawaoni, mambo ambayo yamefichika hata kwa watu wengine? Ni kwa kufanya nini? Kwa kutekeleza nyadhifa ambayo macho yanatakikana kuyatekeleza. Kwa njia hii ukifanya mambo haya, jicho hili litafunguka na Mwenyezi Mungu atakusaidia, utakuwa unaona mambo mengine ambayo watu wengine hawaoni. Imam Zainul Abedeen pia vile vile anasema pia kuhusiana na jambo hili, Muhammad, kuhusiana na jambo hili anasema idha arada Allahu bi'abdin khaira, Mwenyezi Mungu akimtakia mja wake kheri, fataha bihi lahu alainain, Mwenyezi Mungu fi qalbihi, macho yake mawili yaliyoko kwenye moyo wake, fa absara bihima alghaib, akawa anaona. Ukifunguliwa macho hayo ukawa unatumia macho haya kuona ghaib fi amri akhiratihi, katika mambo yako ya akhira. Wa idha arada ghaira dhalika, lakini Mwenyezi Mungu akitaka kinyume chake, taraka alqalb bima fihi, moyo wake anauacha hivyo hivyo vile ulivyo, bila kuwa na uwezo wa kuona mambo ya ghaibu. Sasa hii ni hali ambayo ni daraja za juu ambazo mtu anafikia kwa kufunguliwa macho yake. Kuna kiwango au kuna daraja ambazo zipo, mtu anafunguliwa macho, anakuwa macho ya ndani, anakuwa ni mwenye kuona haki, ni mwenye kuona nini, uongofu, na akawa anaukubali kwa kiwango kiasi kidogo. Lakini yule ambaye anakuwa macho yake yamefunguka na yamekuwa yenye nguvu kabisa, atakuwa anaona mambo ya ghaib, na si jambo la ajabu. Kwa nini tunakuwa katika hali mambo ambayo yana nini, yanatuzuia? Ni mambo gani ambayo yanakuja yanatuzuia, tunakuwa macho yetu yanapofuka ya ndani, au yanakuwa hayawezi kufikia daraja hiyo ya kufungukiwa na kuona mambo yote? Unaona kiwango fulani, unaona haki ndiyo unakubali, lakini labda malaika huwaoni na mengineyo pia huyaoni. Tunaona pia katika hayo, inshallah tukipata fursa tutaendelea tukielezea vitu gani ambayo na ndio tunafikia kuzungumzia jambo hilo. Kuna hadithi nyingine pia inayosema an-nadharu ila al-halali aktharu min, hiyo si hadithi, samahani, Ilikuwa ni ishara jambo ambalo nilikuwa nimesema huko. Inasema aya hii, anasema ya kwamba kuhusiana na majukumu ya macho, inasema alam naj'al lahu ainaini, je, hatukumjalia mtu macho mawili, walisanan wa shafataini, na tukamjalia nini? Ulimi na ndimi na nini, vidomo viwili, na ulimi na vidomo viwili. Hivi vyote alipatiwa nini? Wahadainahu najidain, na tukamuongoza katika njia mbili. Sasa hizi njia za upotovu na njia ya nini, uongofu, Mwenyezi Mungu amekupatia, amekuelekeza hadainahu. Kwa vitu hivi, hizi neema ambazo Mwenyezi Mungu amekupatia, alam naj'al lahu ainaini, macho haya ndiyo yanakusaidia kuweza kujua hii, ukayaona ukajua hii ni njia ya haki, na ukapambanua baina ya njia ya haki na njia ambayo imepotea. Sasa kwa macho ya mawili haya ndiyo ya ndani ya moyo ndio unaweza kufikia hidaya na kuweza kujua hakika. Na mtu anajitahidi, anapojitahidi na kushikamana na njia inayofaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakuwa amefikia hali hii. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Thumma as-salatu was-salamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah wa tarki al-maharim wal amal bima aujabahu Allahu alaina. Ndugu zanguni waumini, ninahusieni na nahusia nafsi yangu ya kwamba tutekeleze jambo hili la uchamungu, tujipambe kwa uchamungu, tusifike kwa uchamungu na kuacha maovu ambayo Mwenyezi Mungu ametukataza na kutekeleza wajibati Mwenyezi Mungu ametuamrisha. Faida za takwa, kabla ya kuendelea na mazungumzo yetu ambayo tumeanza katika hotuba ya kwanza, ni kwamba Imam Ali alayhi salam, na mambo haya yanahusiana na yale ambayo tunazungumzia kuhusu moyo na vipi kusafisha moyo. Imam Ali alayhi salam anasema, inna taqwallah dawa'u da'i qulubikum, hakika ucha Mungu ni dawa ya ugonjwa wa nyoyo zenu. Tukitaka kutibu nyoyo zetu, dawa yake ni ucha Mungu. Wa basaru ama afidatikum, na ndiyo kinachofanya kuondoa upofu wa macho ya nyoyo zenu. Wa shifau marad ajsadikum, na pia ni ponyesho. Ucha Mungu ni kitu chenye kuponyesha magonjwa ya nyoyo ya viwiliwili vyenu. Wasalahu fasadi sudurikum, na ni jambo lenye kusafisha na kutengeza kuharibika kwa vifua vyenu. Watahuru danasi anfusikum, na ni jambo au ni kitu ambacho kinatoharisha uchafu wa nafsi zenu. Huo ndio ucha Mungu. Wajalau ghasha absarikum, na ndicho kitu ambacho kinatoa pazia na kizuizi ambacho kiko kwenye macho yenu. Haya ndiyo mambo ambayo tunaelekezwa tujipambe na uchamungu ili nyoyo zetu na viwiliwili wetu viwe katika njia iliyo sawa na usafi na kuepukana na magonjwa.
ya nafsi, magonjwa ya moyo, moyo wa ndani. Tukiendelea na faida zinazopatikana na mtu kuhifadhi macho yake na kuhifadhi kutokana na vitu ambavyo anavyovitazama na kuingiza kwenye macho yake na moyo wake, ni kwamba tunaambiwa hadithi tukufu inasema ya kwamba Imam Ali alayhi salam anasema a'mal basaru khairun min kathirin minan nadhar, yani afadhali. Hii ni hadithi inasema ya kwamba mtu kupukua ni kipofu cha macho haya ya nje ni bora zaidi kuliko mtu kukua anaangalia kila kitu ambacho ameharamishiwa. Afadhali uwe kipofu huoni mambo haya, kwa sababu ya madhara makubwa yanayoingia kwenye moyo wako. Nabii Isa alayhi salam pia aliwaambia wanafunzi wake, wa iyyakum wan-nadhari fil mahdhurat, na jiepusheni kuangalia vitu ambavyo vimekatazwa, fa innaha badru shahawat, kwa sababu ya kuwa vitu hivi ni mbegu ya shahawa, ya matamanio, ni mbegu unayotia kwa kuangalia kile kitu, unakuwa umeweka mbegu ambayo shetani atakuja ataikuza kwenye moyo wako, na utakuwa na shahawat ambazo zitakuwa zimekuwa kule na kukuzwa na shetani kwenye nyoyo zenu. Wati niatu wa nabatul fiski, na pia ni mmea ambao unaosababisha unayopatikana nini kutokana na mbegu hizo zinakuwa ufasiki na uovu unapatikana. Sasa jambo hili hilo, mtu anafaa kuchunga kile ambacho kinachoingia kwenye macho, kwa sababu athari ambayo inapatikana kutokana na kile unachoangalia ni kwamba kinazalisha kwenye moyo wako shahawati. Hizi shahawati ndizo zinakuletea madhara na kizuizi cha kuona mambo mengine. Kama vile zilivyo hadithi zinaonyesha kwamba kwa nini mtu anakosa kufungukiwa na macho yake akawa haoni. Kuna watu ambao walikuwa na Mtume katika siku za Mtume, masahaba walipokuwa wakiketi na Mtume walikuwa wanasema wanasikia na wanafikia daraja za juu, na nyoyo zao zilikuwa zikipata nuru na kufurahia na kufaidika. Mtume wanasema wakamwambia kwamba Mtume, kwa nini tunapokuwa na wewe tunahisi hali hizi nzuri, lakini tunapoenda tunapoona watoto na wake na nini, basi hali zetu zinakuwa vile. Mtume ndio akamwambia kwamba lau kama mngejihifadhi basi mngefikia kiwango cha nini, cha kuona hata malakuti, mngekuwa mnasikia yale ambayo ninasikia, yani mngekuwa mnasikia malaika na mngekuwa mnaona yale ambayo yale ninayasikia, sauti ya malaika pia mngekuwa mkisikia. Lakini kwa nini? Ni kutokana na kuwa nyoyo zenu zinapatwa na shahawati. Shahawati zile zinasababisha kuzibwa au kupata hijabu na kizuizi cha kufanya macho yanakuwa hayaoni, mtu anakuwa haoni. Ni kama vile mtu anapoenda hospitalini akawa haoni kwa sababu ya kuwa kuna ngozi imemea na imekulia juu ya jicho, basi inabidi aende akang'olewa akachinjwe, ndio atolewe ngozi hii ya juu ambayo imezuia macho yake, ndio nuru haiwezi kuingia kule ndani na kuweza kuona macho haya ya nje. Basi na macho ya ndani pia vile vile, unapoangalia vilivyokatazwa vinakuza shahawa ndani yako kwenye moyo wako na kusababisha hali ambayo ni kama hii ya kuzuia, ya kuingia na kuzuia macho yasiweze kuona. Tunaona ya kwamba hadithi inasema hapa, Imam Kadhim alayhi salam anasema au Allahumma salli ala Muhammad wa ali, anasema auha Allahu ta'ala ila Daud, Mwenyezi Mungu alimteremshia, alimfunulia wahi Nabii Daud alayhi salam, akamwambia ya Daud, ewe Daud, hadhir wa andhir, yani tahadharisha na waonye Ashabak, masahaba wako, wafuasi wako, an hubbi shahawat, wasije wakapenda vitu vya shahawa. Shahawa hizi vikishaingia ndani ya moyo ukapenda, fa innal muallaqatu qulubuhum, kwani watu wale ambayo nyoyo zao zimening'inizwa bishahawat, yani zimeshikamana na kukawa zikawa zina kuna fundo limepatikana kupenda vitu shahawati hawa shahawati dunia, katika vitu vya dunia wakavipenda sana shahawati hizo. Qulubukum mahjubatun anni, watu hawa nyoyo zao zimekuwa na hijabu, hawanifikii, hawezi kuniona. Hijabu za moyo ni kutokana na shahawati, vizuizi, pazia vinavyozuia moyo kuweza kuona mambo ambayo hayaonekani na watu wengine ni kutokana na shahawati. Hizi shahawati unapojiepusha nazo, basi utakuwa umeondoa pazia, na ile pazia, kwa sababu kuna pazia aina nyingi, mojawapo ya pazia, unapotoa ile pazia utakuwa unaona utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mazungumzo ni marefu, inshallah Mwenyezi Mungu atufanikishe katika wiki zinazokuja tuweze kufikia sehemu ambayo tutaweza kufahamu zaidi maneno matukufu haya ya Imam Zainul Abidin. Allahumma salli ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin al-Mustafa.
Allahumma salli ala Muhammad
Wa salli ala Ali al-Murtada amir al-mu'minin.
Allahumma salli ala Muhammad
Wa salli ala Fatimah az-Zahra sayyidati nisa'i al-alamin.
Allahumma salli ala Muhammad
Wa salli ala al-Hasan wal-Husayn sayyidi shabab ahli al-janna.
Allahumma salli ala Muhammad.
Wa salli ala a'immati al-muslimin Ali ibn al-Husayn wa Muhammad ibn Ali wa Ja'far ibn Muhammad wa Musa ibn Ja'far wa Ali ibn Musa wa Muhammad ibn Ali wa Ali ibn Muhammad wal Hujjat al-Qa'im ibn al-Hasan ajjala Allahu farajahu wa sahhala Allahu makhrajahu. Allahumma ighfir lil-mu'minina wal-mu'minat wal-muslimina wal-muslimat al-ahya'i minhum wal-amwat. Tabi' bainana wa bainahum bil khairat innaka mujibu ad-da'awat wa innaka ala kulli shay'in shahid qadir. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil faraj.